Leo tuko hapa ili tukumbushane kuhusu masuala ya maadili katika utumishi wa umma. Lakini sio tu masuala hayo ya utendaji, pia sisi kama watumishi tunahitaji kuangalia afya zetu, kwa sababu kama afya zetu zina matatizo, basi nguvu kazi inakuwa ina matatizo. Kwa hiyo kuangalia athari za magonjwa yasiyoambukiza mahala pa kazi, ndio sababu mkurugenzi wa utawala amezungumzia kuhusu program ya kujiweka vizuri, kufanya mazoezi, mafunzo kama hayo. Naendelea kuwasisitiza kwamba fursa mlioipata ya mafunzo haya iwe ni chachu ya kuongeza ufanisi unaotarajiwa katika utekelezaji wa majukumu yenu ya kila siku na uzingativu wa maadili katika utumishi wa umma. Ndugu washiriki, baada ya mafunzo haya, kama alivyotangulia kusema mkurugenzi wa utawala kwamba tunatarajia utendaji utaimarika katika nyanja mbalimbali kwa kuzingatia majukumu ya mtumishi mmoja mmoja na wizara kwa jumla. Aidha, ni matarajio yangu kwamba washiriki mtaongeza uelewa juu ya matumizi ya majalada na utunzaji wa nyaraka, lakini pia uelewa juu ya uandaaji wa nyaraka mbalimbali zinazozingatia maelekezo ya miongozo ya uandishi wa nyaraka za serikali pamoja na kuimarika kwa utunzaji wa siri za serikali na kupunguza upotevu wa nyaraka. Kama mnavyofahamu, pia tunayo masuala mtambuka katika utumishi wa umma ambayo ni muhimu watumishi kukumbushwa mara kwa mara ili kuyazingatia. Masuala hayo ni kama ifuatavyo. Kwanza, rushwa. Rushwa imetajwa na imesemwa kwa miaka mingi sana, imetajwa. Kwa wale ambao wana umri unaokaribiana na wangu watakumbuka kwenye miongozo ya TANU. Kwenye miongozo ya TANU ilisemwa kabisa rushwa ni adui wa nini? Kwa hiyo ni kweli ni adui wa haki. Unaposimama upande wa kudai haki yako alafu haki yako huwezi kuipata mpaka uinunue, pale ndipo unapoona kweli rushwa ni adui wa haki. Kwa hivyo masuala haya yatasisitizwa, lakini pia magonjwa sugu yasiyoambukizwa, na nimetaja kuhusu homa ya ini, lakini pia tukumbushane kuhusu ugonjwa wa ukimwi. Kwa mantiki hiyo, ninapenda kukukumbusheni kuwa masuala ya afya zenu ni moja ya mambo muhimu katika ustawi wenu ambao unatarajiwa kuwa chachu ya kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yenu ya kila siku. Tunapokuwa na mtumishi mmoja ambaye amekabidhiwa majukumu mazito, lakini afya yake inaleta matatizo, maana yake ni kwamba shughuli za ufanisi utapungua katika eneo hilo, na bahati mbaya ni kwamba hatuwezi kwa mara moja tu tukatafuta mtumishi mwingine, kwa sababu yule tayari tumeshamwandaa kwa muda mrefu, tumempa mafunzo. Sasa afya yake ikileta matatizo, eneo hilo kidogo ufanisi wake unapungua. Matarajio yangu kwamba mafunzo haya yatasaidia kuongeza ufanisi katika kazi tunazotekeleza kila siku ili kufikia azma ya wizara na serikali kwa jumla ya uhifadhi endelevu wa rasilimali au maliasili na malikale pamoja na kuendeleza utalii kwa manufaa ya taifa.